Jina langu naitwa Abdul-Aziz Ibrahim Iddy, ni meneja katika idara ya mipango, uwekezaji na utafiti. Karibuni katika kipindi chetu cha ZSSF na huduma zake. Idara ya mipango, uwekezaji na utafiti inahusika zaidi katika masuala yote ya kupanga mipango yote ya ZSSF, ikiwa ni pamoja na mipango ya uendeshaji ya muda mfupi na muda mrefu, masuala ya uwekezaji, lakini pamoja na masuala ya utafiti. Kama tunavyojua kwamba katika kuwekeza lazima tufanye utafiti, lakini na pia katika kuboresha huduma, kuongeza huduma, kuongeza mafao, kupunguza mafao, lazima tufanye utafiti kuona kwamba kuna faida gani katika kile ambacho tunatarajia kukifanya. Kwa hiyo masuala yote hayo yanahudumiwa katika idara yetu. Kwa leo nitazungumzia zaidi masuala ya uwekezaji ambayo unafanyika katika mfuko wetu wa hifadhi ya jamii Zanzibar. Kimsingi mfuko wa hifadhi ya jamii una majukumu makubwa manne. Jukumu la kwanza ni kukusanya michango ya wanachama. Jukumu la pili ni kuwasajili wanachama. Jukumu la tatu ni kulipa mafao kwa wanachama, lakini jukumu la nne ni kufanya uwekezaji. Uwekezaji katika mfuko wa hifadhi ya jamii unafanyika kwa fedha zote ambazo huwa zimezidi baada ya kutoa fedha zote zinazohusika na uendeshaji. Na ninapozungumza uendeshaji, nazungumzia uendeshaji wa ofisi kama administrative cost, lakini na pamoja na ulipaji wa mafao. Baada ya kutoa fedha ambazo zinalipwa mafao kwa wanachama ambao wametimiza vigezo, fedha zilizobakia zinafanyiwa uwekezaji. Uwekezaji wa ZSSF tunazungumzia katika maeneo matano. Tunawekeza katika akiba za muda mfupi, fixed deposit, na mabenki tofauti yaliyopo Tanzania, na kwa sasa tuna mabenki kama 13 ambayo tunafanya nayo kazi. Pili, tunawekeza katika hati fungate na hati fungani ambayo ni stock, tunaita ni bonds. Tatu, tunawekeza katika shares na makampuni tofauti ambayo baadhi yao yamesajiliwa katika Dar es Salaam Stock Exchange na yale ambayo hayajasajiliwa. Nne, tunawekeza katika utoaji wa mikopo. Utoaji wa mikopo, tunatoa mikopo kwa taasisi, kwa mashirika ya serikali pamoja na mashirika binafsi. Kwa pale ambapo watatimiza vigezo, tunakopesha kwa ajili ya kuendeleza shughuli zao tutakazoona kwamba zina tija kwa upande wao, lakini kwa taifa, lakini na pia zina faida kwa upande wa ZSSF. Na mwisho tunawekeza katika masuala ya real estate au majengo. Na majengo tunapozungumza, tunazungumzia majengo ya biashara, majengo ya kiofisi, majengo ya makazi na kadhalika. Uwekezaji wa ZSSF tunachofanya ni kwamba lazima tuhakikishe kwamba kuna sifa tano ambazo zinapatikana ili tuwekeze. Sifa ya kwanza, lazima tuwe na fedha za kuweza kuwalipa wanachama kwanza, kisha ndio tuwekeze. Kama tulivyosema awali, hii tunaita ni liquidity au ukwasi. Kwa hiyo at any point au katika wakati wowote ule ni lazima tuhakikishe kwamba tunazo fedha za kulipa wanachama kwanza, kwa sababu hilo ndio jukumu kuu la mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, kisha ndio tuwekeze. Lakini la pili, tunatazama faida ambayo itapatikana. Faida ambayo inapatikana katika uwekezaji ni ile ambayo ndio inayotumika kuja kuwalipa wanachama. Tunachokiwekeza sasa hivi tunakiangalia kwamba je, kitatupa faida ambayo kweli itatuwezesha kuwalipa wanachama? Ikiwa tunaona kwamba kweli kuna faida hiyo, hapo ndipo ambapo tunawekeza. Lakini swala la tatu tunalotizama, tunatizama pia diversification au kutawanya uwekezaji. Hatuwekezi katika sehemu moja tu ikawa hiyo hiyo, japo kwamba inaleta faida kubwa, lakini ikiwa inaleta faida kubwa, once inapotokea tatizo na hasara itakuwa ni kubwa. Kwa tunawekeza katika maeneo tofauti kama tulivyoeleza kwamba tunawekeza katika maeneo matano, lakini na katika haya maeneo matano tumeyagawa. Tuchukulie mfano kwamba tunawekeza katika mabenki. Hatuwekezi katika benki moja tu ikawa ndo benki hiyo hiyo tunawekeza fedha zetu zote. Tunawekeza katika benki tofauti. Lakini tunaponunua hisa au tunaponunua share, hatununui share katika eneo moja, tunanunua share katika maeneo mengi.
Kwa kulingana na faida ambayo inapatikana. Jingine tunaloangalia ni social economic utility, faida ambayo inapatikana katika uchumi wa nchi lakini na katika jamii kwa ujumla. Kwa hiyo inawezekana tukawekeza katika sehemu ambayo faida ya ZSSF si kubwa sana, lakini uchumi wa nchi unatanuka, uchumi wa nchi unakuwa, lakini na wananchi na wao na jamii nayo inapata faida ya uwekezaji ule. Kwa hiyo hapo napo na hilo nalo tunaliangalia, na mengine ambayo yapo tunayangalia masuala ya kutizama nini hasa lengo la uwekezaji, na hasa katika mikopo kwamba mtu anapokuja ana lengo gani la uwekezaji wake, pia nayo tunaliangalia. Labda tuzungumze zaidi na jamii kwa kuelezea uwekezaji katika majengo, kwa sababu ndio uwekezaji ambao watu wengi wanauona. Tukisema tunawekeza katika benki ni tunajua ni sisi na benki tu kwamba tumewekeza kiasi fulani. Tukisema tunawekeza katika shares tunajua ni sisi tu na wale tuliowekeza nao. Lakini tunapozungumza uwekezaji katika majengo au real estate, ni uwekezaji ambao watu wengi wanauona na watu wengi wanafaidika nao. Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar tokea kuanzishwa kwake ushawekeza katika maeneo mengi ambayo baadhi ya maeneo hayo yanaleta faida ya moja kwa moja kwa wananchi wake au kwa wanachama wake. Faida kubwa ambayo inapatikana katika uwekezaji huu, moja ni kwamba nchi inapata kujengeka. Tunajua kwamba nchi yoyote ambayo inazungumzwa kwamba imeendelea, moja katika kitu ambacho kinaangaliwa ni miundombinu ya ile nchi. Kwa hiyo kwa kuwekeza katika majengo tunaongeza katika miundombinu ya ujenzi, miundombinu ya maofisi, miundombinu ya makazi ambayo ni moja katika sekta za maendeleo ya nchi. Kwa na sisi tunawekeza ili kuinua uchumi wa nchi katika sekta hiyo. Lakini la pili, katika nchi yote ambayo imeendelea, moja katika vipimo ambavyo vinatizamwa ni ajira kwa wananchi wake. Na tunajua kwamba katika masuala ya ujenzi kuna ajira tofauti ambazo zinapatikana. Kwa hiyo aidha ikiwa ni mwanachama au akiwa si mwanachama, lakini kutokana na kile ambacho ZSSF kinafanyika, watu wanapata ajira. Ajira zinapatikana wakati wa ujenzi, lakini na pia ajira zinapatikana baada ya ujenzi. Kwa mfano tukichukulia mfano wa jumba la treni ambalo tumeelekeza katika eneo la Darajani, kuna maduka zaidi ya 60 ambayo yamefunguliwa pale. Kwa hiyo literally tunazungumzia kwamba ajira za watu zaidi ya 60, kwa sababu duka moja anaweza kuwa mmiliki na muuzaji, kwa tayari ni wawili wajasiriamali ambao wamejiajiri wenyewe wanapata nafasi ya kazi. Kwa hiyo ni faida kwamba kwa wakati mmoja watu 120 at the minimum tayari wameshapata ajira ya kujiendeleza kimaisha na kupata kipato cha kila siku. Lakini pia kuna ajira ambazo zinapatikana kwa wale ambao watakuwa wana supply katika maeneo hayo. Kwa hiyo tukiangalia kwa upande wa ajira tunakuta kwamba ni jambo ambalo lina multiply effect, kwa maana ya kwamba sehemu moja ndogo inaweza ikawa na faida kwa wanachama au kwa wananchi wengi kwa wakati mmoja. Jingine ambalo tunawekeza katika maeneo ya recreation. Kwa mfano tumewekeza katika kiwanja cha Kariakoo ambacho kuna ajira nyingi zimepatikana, lakini ukiachia ajira, jamii inafaidika kwamba kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaviona na tunavishangaa tukiviona katika matelevision nje ya nchi, pembea za kisasa, tunaona maduka ya kisasa, lakini kwa kupitia ZSSF tumewekeza katika maeneo hayo. Kwa hiyo tunapowekeza katika maeneo hayo, faida inayopatikana ni kwa wananchi kuwapunguzia kidogo au kuwafutia kidogo, tunaweza kusema kwamba ule ujinga wa kushangalia maendeleo ya nchi nyingine, ambao maendeleo yale sasa tunayaleta katika nchi zetu, na pale mwananchi anapoondoka katika nchi yake kwenda katika sehemu nyingine, hatakuwa ni na mshangao mkubwa kuona vitu kama vile. Jingine ambalo tunawekeza katika majengo ambayo ni ya makazi. Tunajua kwamba katika nchi yetu kuna tatizo la makazi. Population ni kubwa, lakini maeneo ya ujenzi ni madogo. Kwa hiyo tumewekeza katika nyumba za makazi ambazo ni za ghorofa. Kwanza kuendana Na sera ya nchi kwamba ardhi ni ndogo, kwa hiyo tuitumie vizuri. Kwa hiyo tunaitumia vizuri ardhi kwa kujenga nyumba za ghorofa, lakini tunapunguza lile tatizo la makazi kwa wananchi na wanachama. Tuna mradi tunaozungumzia, mradi wa Mbweni ambao tumejenga nyumba karibia 210 kwa sasa hivi, na tuna mpango wa kuendeleza zaidi ya nyumba nyingine 100. Katika nyumba hizo tayari sasa hivi tumeshajenga majengo 11 ambayo yameshanunuliwa yote. Hiyo inamaanisha kwamba kweli kuna tatizo la makazi, na once opportunity inapotokea, kwa hiyo wananchi na wanachama wanaitumia vizuri katika kuhakikisha kwamba wanapata makazi yaliyo bora. Kwa hiyo ZSSF tuliliona hilo, tukasema kwamba na sisi tuwekeze katika maeneo hayo ya makazi ili kupunguza lile tatizo ambalo tunazungumza la makazi katika nchi yetu. Lakini jingine ni kwamba ZSSF wanawekeza katika maeneo ya biashara. Kama tunavyojua kwamba hapo zamani imezoeleka kwamba kila mmoja anapojenga katika nyumba yake anatoa kisehemu kidogo kwa ajili ya biashara, lakini biashara ile haiko formal kiasi fulani. Kwa hiyo kwa kuliona hilo tukasema kwamba na sisi tuingie katika uwekezaji wa kibiashara kwa kujenga majengo ambayo yatakuwa na uwezo wa kuchukua watu wengi kwa wakati mmoja, kutoa huduma nyingi kwa wakati mmoja, ili tuendane na ule utandawazi wa kileo ya kusema kwamba biashara kuzirasimisha na kutoa faida ambayo inatakiwa. Na kwa kufanya hivyo, wafanyabiashara wote ambao wanakuwepo katika maeneo yale wanapaswa kulipia kodi ambayo kodi ile inarudi serikalini. Kwa namna moja ama nyingine kwamba na serikali nayo inafaidika kutokana na uwekezaji ambao tumeufanya kama mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar. Uwekezaji tumewekeza katika maeneo mengi, lakini mwananchi wa kawaida anafaidika vipi na ule uwekezaji ambao tumeufanya? Kama tulivyosema kwamba tunawekeza kwa lengo la mwananchi kuja kufaidika, mwanachama kuja kufaidika na kile alichokiwekeza. Katika mfuko wa hifadhi ya jamii, unapowekeza 10 unapata 100. Unawekeza kidogo, lakini unapokuja kuchukua mafao yako unapata zaidi ya kile ulichokiwekeza. Kwa hiyo faida ambayo tunaipata katika uwekezaji, tunahakikisha kwamba wakati wa kustaafu mwanachama tunagawana faida ile. Kwa hiyo mwanachama mfano amewekeza milioni 10 na ZSSF, anapokuja kuchukua mafao yake anapewa zaidi ya milioni 10 kwa mara mbili au mara tatu zaidi. Kile kiwango kilichozidi tujiulize kinatokea wapi? Kinatokea katika huu uwekezaji ambao tunaofanya. Faida ile ambayo tumeipata tunaiwekeza tena, tunaiwekeza na tena mpaka pale atakapofika kuja kustaafu, anapewa mafao yake ambayo yameongezeka mara mbili mpaka mara mbili na nusu ya kile ambacho amekiwekeza. Kwa maelezo haya niliyotoa, natumai kwamba tumeelewa kwamba uwekezaji wa ZSSF una faida kubwa kwa mtu mmoja mmoja, una faida kubwa kwa baadhi au kwa taasisi na mashirika, lakini una faida kubwa kwa nchi. Kwa hiyo ningeomba kwa wanachama, ningeomba kwa wananchi kutoa support au kutoa mashirikiano kwa ZSSF kwa zile sehemu zote ambazo ZSSF imewekeza na kwa sehemu ambazo ZSSF inatarajia kuwekeza, ili ile faida ambayo tunaifikiria, ile faida ambayo tunaitaka iwanufaishe watu wote. Kuangalia kipindi chetu pendwa cha ZSSF na huduma zake, na kukaribisha nyote.